Mfano nikisema labda kuna majukwaa mengi au kuna ambayo unaweza ukaingia kufanya biashara yako, au tumeona wasanii wakiingia kwenye majukwaa wakitengeneza nyimbo au filamu na wakiweza kuuza. Kwa hiyo inakuwa mnakutana watu ambao mnahitaji hizo bidhaa na watu wanaouza bidhaa. Kwa hiyo kwa ufupi tu ni kwamba tutumie muda wetu vizuri na vile vile tutumie tutafute maarifa au knowledge kwa lugha ya Kiingereza ili tuweze kuendelea na kufanikiwa katika maisha yetu.
Alafu nakusikiliza unazungumza Kiswahili bila matatizo yoyote, licha ya kwamba umekaa ughaibuni miaka 30 na siri ni nini ya kudumisha Kiswahili chako?
Yeah, nadhani siri ni kwamba lazima uungane au ukutane na watu wa nyumbani. Kwanza kitu kimoja, watu, unahitaji watu. Kwa sababu kukaa peke yako, unahitaji watu, unahitaji uungane au kuwa connected kwa lugha ya Kiingereza na watu wa nyumbani. Usisahau ulikotoka. Okay, hiyo ni moja. Cha pili, kusoma, no? Kufanya utafiti, kuangalia kitu gani kinaendelea kule Afrika Mashariki ambako nilikotoka. Sasa watu wengi huwa wanakuwa kwamba wanapata, wanashtuka kidogo kwamba kwa nini unajua vitu vingi ambavyo vinaendelea nyumbani? Kwa sababu sasa hivi tuna teknolojia. Kwa hiyo hamna sababu yote ya kusema kwamba umesahau lugha yako au umesahau utamaduni wako. Unaona? Taka filamu za nyumbani zipo kwenye mitandao, ukitaka habari za news zipo. Kwa mfano kuna television zinaonyesha habari kutoka nyumbani, habari kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo lazima unakuwa unajizoesha. Alafu vile vile kwa sababu lugha ni mchakato, kwa Kiingereza tunaita process. Kwa hiyo unaposikia unatafakari ile lugha, no? Ukishatafakari ile lugha unakuwa unafanya mazoezi, una practice kwa Kiingereza wanasema unafanya mazoezi. Lazima ufanye mazoezi kila siku ya kuongea na watu. Alafu vile vile unafundisha watu. Ukimfundisha mtu Kiswahili ina maana unakumbuka, unakuwa unazoea kukikumbuka kile Kiswahili kwa sababu unakitumia kila siku kwa ajili ya kufundisha. Kwa hiyo ni hiyo tu mchakato ule process. Hiyo ni kila siku. Na ndio maana nimeweza kuwa na kuto kupoteza ile lugha. Na vile vile kitu kingine huwa unakwenda nyumbani. Kwa mfano mimi huwa nakwenda nyumbani likizo mara nyingi. Kwa hiyo hiyo ndio imenifanya mimi niweze kukumbuka Kiswahili na sitakisahau. Na vile vile nafundisha watoto na watoto wawili, kwa hiyo nawafundisha Kiswahili ili hii nisipokuwepo hapa duniani tunaendeleza na vizazi vinavyokuja kudumisha Kiswahili.